Yuboxtv.
Naangalia huyu mtu katika hii speech yake anamwataki nani? Sawa, kuna makosa makubwa yalifanyika pengine kwa mheshimiwa waziri. Yeye Mpina amekuwa waziri. Swali la kujiuliza, baada ya kulalamika kuanzia kwenye kamati yetu labda na kwenye kamati yao ya bajeti, rais alisimama akatoa kauli na akatoa maelekezo. Imejifunga hiyo hoja. Imejifunga hiyo hoja. Rais aliposema nimeona nirudishe shilingi 100 ilitolewa kimakosa na yale maelezo aliyoyatoa, hiyo story inakuwa endi. Ukianza wewe kuichokonoa, maana yake sasa unamuona hata rais ambaye ni mwenyekiti wangu mimi wa chama hafai. Sasa unajiuliza anampiga January, anampiga nani? Alafu unaenda mbele unasema na kupongeza mheshimiwa rais. Unampongezaje? Kama kuna kitu kilifanyika na baadaye mheshimiwa rais amerekebisha, hiyo story imeisha. Tutakutana nayo kwenye CAG ya mwakani. Sio tena tuanzishe kumchimba mtu hapa. Unamchimba nani? Kama rais ambaye ndo mwenyekiti wetu ameshatoa maelekezo, tunatoka tena pale mtu anaibuka na lingine. Na jana yake sisi tulikuwa na kikao cha caucus za chama, hakuzungumza hili swala, likachangiwa na wajumbe wenzie, wabunge wenzie. Tumetoka mle, mtu anaenda kujirusha kwenye clip. Nataka kukataa kumweleza Mpina na grupu lake kwamba sisi wana kanda ya Ziwa tunampenda sana Mheshimiwa Rais. Nilieleza hata kwenye hotuba yangu kwamba sisi hatuna mradi hata mmoja uliotelekezwa. Asitubrandi vibaya. Yeye ni yeye. Unajua mtu akiwa ameshajipaka kimavi, mkipewa kazi saa nyingine mwe mnasikiliza na watu. Tulikuwa tunamwambia Mpina, haya mambo unayoyafanya iko siku moja utakuja kulia. Aliapa bungeni anasema hata baba yake atamweka ndani. Sasa pengine ni laana za Wasukuma, maana nao Wasukuma sio watu wa kuchezea, ni laana za wavuvi, huwezi kujua. Umechoma vitu vya watu, umetia watu maskini. Leo Mwanza hapa hatuna kiwanda cha minofu hata kimoja. Watu wawekezaji wote amewakimbiza Mpina, wako Kisumu na Uganda, na tulimwambia haya madhara. Na niliwahi kumwambia wewe una wivu kwa sababu kwenu mnakulaga panki kwenye bunge. Sasa haya mambo sisi hatuwezi kukubali. Sisi tunahitaji kuisupport serikali ya awamu ya sita, na rais ni mmoja. Tunasupport serikali ya awamu ya sita, tunahitaji kuwa na viwanda, ziwa letu lirudi, tutumie busara ya jinsi gani tutakuza uchumi wetu wa Mwanza. Sio kwenda kutengeneza majungu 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 yasiyokuwa na msingi. Amekuwa waziri, aliyamaliza matatizo ya Wizara ya Uvuvi? Hapana. Na mimi niliwaambia na ninarudia tena kuambia, tuchunguzane sisi kwa sisi. Unajua mtu anaweza kuwa na frustration na inawezekana kuna ka technique najaribu kukaona kule bungeni kwamba labda mtu akiwa mpondaji sana anavizia apewe waziri. Hiyo imeisha. CV zinaongea, kama ulipewa ukabolonga kaa bencha. Na wengine wapo, hata sisi tumeshakuwa madaktari, naweza kuwa waziri tu mheshimiwa akinipa nikamsaidia vizuri tu na hata ona hata matatizo. Anaweza kuanzisha hata wizara mpya ya kero na matatizo, nitakuwa nasikiliza na mpelekea. Haihitaji propaganda nyingi. Kwa hiyo watulie. Na mimi naamini hata hawa mawaziri tuwakosoe, tumeruhusiwa hata na serikali. Hata rais, makamu mwenyekiti juzi kasema tunaruhusiwa kuikosoa serikali, lakini sio personal interest. Unamwatama mtu tata, hata wana ugomvi wao watoka akiwa waziri na naibu wake. Sasa wasituletee hizo swaga za kuja kutubrandi kama sisi labda wabunge wa kanda ya Ziwa tumekaa kutengeneza. Mle bungeni tuna vijana wana future ambao hawajawahi kupata nafasi. Tunawabrandi vibaya. Tunaonyesha kama sisi tuna chuki. Na mimi nimwambie Mpina asirudie tena, maana hiyo wiki yote hiyo amenipigia simu na miskori ninazo kama mara 10. Na Mpina mimi sio rafiki yangu. Na mimi Mungu kila siku alikuwa ananiambia usipokee simu. Sio rafiki, kwa sababu huwa ninakumbuka yale matatizo yaliyojitokeza, ndugu zangu walifilisika. Nilisema kuanzia Sengerema, kuanzia Buchosa, Geita kule kwenda mpaka Musoma, watu wetu wote wametiwa umasikini na Mpina. Kazi za sifa, kazi zisizokuwa na mpangilio. Hivi yeye mwenyewe tuliwahi kumwambia hayo Mpina, tulimwambia kwamba umekosea kanuni 1 2 3, na tukafika mpaka bungeni. Nikamwambia huyu msipomwangalia atatengeneza kitu kikubwa. Kesho yake akaja akapima samaki zetu za samaki kantini bila kuvaa gloves. Bunge zima lilichachamaa akiwa Rais Magufuli na yeye akiwa waziri. Tulichachamaa tukasema tuunde tume. Na rais akishaona waziri amevuruga, ameshika mpaka samaki za kula wabunge wenzie, kwa nini Magufuli hakumtumbua? Leo wai January kama amekosea, kwa nini umlazimishe Samia amtumbue? Kwa nini hatukusema wewe tukupeleke uhujumu uchumi au sheria za kimataifa? Kwa nini ushike samaki za watu kupima na ruda chakula ambacho kiko kwenye sahani? Haukutolewa waziri, acha. Kila rais angeona January amekosea angetoa. Sisi kazi yetu ni kupiga mawaziri wakienda tofauti. Sio mara ya kwanza tutamsema, halafu kama chombo kilichoona kama ana makosa ataondolewa, lakini sio kila siku tukae tunamzungumza January. January ni nani? Halafu anakuwa wa kwanza. Nimeuliza swali, Mpina pamoja na kuvuruga, Wala sio Mpina tu, kulikuwa na Makonda, kila mtu alikuwa anaombea atolewe. Hakutolewa na Magufuli, walienda kumtoa kwa nguvu kwenye ukuu wa mkoa. Hapana. Sasa isionekane labda Samia kwamba sisi tunamdrive. Hapana, yeye ni rais, ana maamuzi na rais ana vyombo vyake. Hili liwe la mtu, sio la kwetu wote. Nawaomba sana Watanzania, hakuna mambo ya sukuma gengi huku, sisi tuko bie na serikali ya awamu ya sita. Nenda Bugando, nilisema juzi, iko vizuri, daraja linajengwa usiku na mchana, mashule yamekuwa mazuri, hospitali ya Kanda, hospitali ya Musoma, hospitali ya Chato, hospitali ya mkoa wa Geita, Shinyanga, Kahama. Sasa una mradi gani? Reli hii hapa watu wanajenga na wengine ni wapangaji wetu hapa, staff wenyewe. Sasa unamponda mtu kwa ubaya upi? Ingekuwa tumetelekezewa miradi, tungeweza kusema serikali ya awamu ya sita haitusikilizi. Kwanza mimi niseme Mheshimiwa Samia, kama unaniangalia, umetupendelea mno. Watanzania hawajui. Siku moja tupe tukufanyie vipindi, labda tuwaonyeshe Watanzania wajue wanaotuchonganisha na serikali ya awamu ya sita. Haone hiyo miradi inayopigwa huku kwetu. Sisi tuna imani na serikali ya awamu ya sita. Personal interest na bungeni hatutakubali. Na hili bunge ni refu, maana nimeona Mpina anasema atazungumza swala sijui la maji ya mto, sijui atasema nini, atasema nini, tutakaba mpaka penalty. Yaani ni jino kwa jino, ukirusha na sisi tunarusha, haiwezekani. Tuwaache watu wafanye kazi. Mimi sisemi kama January hana makosa, anayejua ana makosa ni rais. Tulishasema anayeamua kumtoa, kumpumzisha ni rais mwenyewe. Ndio nafasi zake za kuchagua, usimlazimishe, usiende na zile tekniki za kishamba za zamani, eti ukipiga kelele ndo rais akuone akuweke kwenye uwaziri. Hapana, mna CV zenu zimeshachafuka mle, tuna vijana wengi tu magraduate wako mle wanahitaji hizo nafasi. Hatuna sababu ya kuwa tunarudia makapi. Mtu anaharibu na kuja tena unachukua kapi unaliosha unaliweka kwenye sahani ya udongo. Hapana. Mtu aliyeharibu piga pembeni. Tuna wabunge 394 mle wanahitaji kufanya kazi. Na nazungumza hili bila woga. Ninataraji Mpina anaweza akanijibu. Sasa nifunguke kama alivyosema yeye, akinijibu ovyo ovyo tu nafunguka na nitawaleta na watu waliowatia umaskini, mpaka na watu waliowala rushwa, mpaka na risiti fake. Nilizungumza bungeni mwaka juzi nikasema hela zinawekwaje kwenye akaunti za watu badala ya kuwekwa kwenye akaunti ya serikali, wanapewa cash sale wakati tuna EFD machine. Kwa hiyo mimi ninatoa hii ni kama preamble. Next nasubiri sasa tuamshane. Naona sasa hii itakuwa vita, hatuwezi kuacha rais wetu anapigwa kimya kimya hivi. Akipiga na sisi tutapiga. I don't care, mimi sitaki uwaziri, sitaki chochote. Nazungumza kama mbunge, nina watu wangu wanahitaji kusaidiwa. Mimi kwangu ni kijijini, nahitaji kuwa na lami, nahitaji kuwa na madarasa. Tunahitaji kumwacha rais aconcentrate na watu wake, hata kama ni wabovu tuwakosoe kwa hoja.
Okay, sawa.
Yuboxtv.